Nimekuja kuwauliza wananchi wa mkoa wa Mwanza, ndugu zangu na Wasukuma wenzangu, Wahaya, Wajita, Wakurya, makabila yote tuliyoko hapa, nimekuja kuwauliza kosa la Daktari Samia ni lipi mpaka usinyanyuke kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29? Amekosea kuwalipa fidia bilioni 104 wananchi wa jiji la Mwanza katika mradi wa SGR, ndio kosa lake. Kosa lake ni kuhakikisha kwamba Tanzania haiko kwenye ubao wa umeme, kwamba umeme tunao wa kutosha. Leo hii ukienda saluni kila mtu ananyoa, hana pressure tena wala msusi hangaiki, ndio kosa lake. Kosa lake ni kutujengea meli ya kisasa na imeshaanza majaribio kwenda Kemondo, ndio kosa lake. Kosa lake ni kuhakikisha kwamba daraja la JPM Magufuli linakamilika, hilo ndio kosa la kuacha kumnyima kura. Nimekuja kuwauliza ndugu zangu, kwa nini tunamhukumu mtu mwema, mtu mwadilifu, mtu mwenye mapenzi ya dhati na mtu mwenye utu kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nimalizie kwa kusema, nimemalizia kwa kusema, niache niendelee. Niendelee. Wangapi wananiombea dakika moja niendelee? Wangapi wanamwombea Makonda dakika moja endelee? Ninaomba niwaulize swali ndugu zangu. Wakati kaka yangu hayati Magufuli akiwa rais, alifanya kazi ya heshima sana. Kiliibuka kikundi kilimtukana asubuhi mpaka usiku, na wakati yuko kitandani anapigania uhai wake, kikundi hiki kilimtukana na kumdhalilisha kwa kila aina ya matusi. Leo hii ametangulia mbele haki. Mungu katupa Daktari Samia. Kikundi kile kile kimeungana kumtukana Daktari Samia usiku na mchana. Watanzania mko wapi kumlinda rais wetu? Vijana mko wapi wa hamasa kumlinda Daktari Samia? Mwanza mko wapi kumlinda dada yetu Daktari Samia? Naomba nione mikono ambayo iko tayari kumlinda Daktari Samia na kuhakikisha kwamba tunamlinda, tunampigia kura na tutamtetea bila kukata tamaa. Daktari Samia, umeona wananchi hao wanakifahamu hicho kikundi na wengi hawakai hapa nchini, na nimeona jana wameanza kwenye mitandao kuniandika, mimi ni saizi yenu, mwacheni Daktari Samia aongoze nchi, njooni tuhangaike na Makonda. Nami niko tayari kupambana na nyinyi kwa kila hoja na kila viroja kuhakikisha CCM inashinda. Asante sana, naomba tuendelee kumwombea, tumtunze, tuhakikisha kwamba chama hiki cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Mungu awabariki sana.